Kwa sababu unajua hii Korea Kusini, South Korea iko wapi? Iko mbali sana, si ndio? Nachukua muda kwa ndege kama masaa 18 hivi. Lakini Mungu aliniita wewe kuja Afrika na pia Kenya. Lakini mwishowe nimekanyanga na kanyanga hapa mpaka Kakuma. Haleluya. Ni kweli ni neema ya Mungu. Naona washiriki wengi wanampenda Mungu na pia wanampenda Yesu Kristo. Haleluya. Nilipoingia hapa Kakuma nimeshangaa kwa sababu hapa ni dunia tofauti. Naelewa hapa mpaka hapa ni Kenya, si ndio? Lakini hii kabla kupata ya ruhusa hatuwezi kuingia mpaka hapa, si ndio? So kabla masiku hii kabla tulitupa ya kitambulisho changu na document tayari. Na pia tulipoingia hapa, huyu mwenye serikali anaangalia kitambulisho physically, angalia jina na uso. Nimeshangaa. So nilifikiria kama ya mfalme wa mbinguni kama hiyo, kila mtu ni lazima tuingie tupatane ya Mungu, si ndio? Lakini tusipotayarisha kuingia mbinguni, tutaweza kukatwa kuingia mbinguni. Sisi ni wageni. Hata mimi ni mgeni, si mwenyeji hapa Kenya. Hata nimesikia nini pia, si ndio? Hii maisha ya wageni ni si rahisi, kwa sababu tunahitaji muda, tunahitaji kuzoea kila kitu. Hata mimi nikienda huko Korea, hii maisha naendelea ni rahisi, lakini hapa ni tofauti. Kwanza lugha kuongea ni ngumu. Nimejaribu lakini ngumu kuliko Kikorea lugha yangu, si ndio? Na pia chakula, napenda ugali, sukuma, kabeji, chapati, lakini hii mpaka hapa imepita muda ya gumu. Na pia hii utamaduni, kila kitu tofauti. Hii ni maisha ya wageni, si ndio? Lakini mwishowe tukifika mwisho tutapata ya baraka za Mungu kubwa. Haleluya. So nilifikiria kama nisipotayarisha, nisipotuma ya dokumenti yangu leo, hatuwezi kuingia hapa. Hata sisi wapokei, watu wengi hawajui, watu wengi wamekataa kupokea jina la Yesu Kristo. Kama wakienda huko mbele za Mungu, kweli hawataweza kuingia mbinguni. Kwa hivyo sisi sote tutayarishe, tuandalie kukutana ya Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Naona leo tunasherehekea ya kufungua kanisa. Hii si rahisi. Hata nilifikiria, nilifanya imagine, mchungaji huyu alijenga namna gani? Lakini nimeshangaa kweli kwa sababu na ya mchungaji inaonekana jasho ya washiriki na viongozi, si ndio? Walishikana, walifanya bidii kwa sababu leo mpaka leo imefika ya wakati wetu. Haleluya. Najua Mungu anajua, Mungu ameona ya matendo yenyu. Lakini hii ni si mwisho, tunaendelea, tuendelea, tumejengwa.
Na pia iko mahali pa kuomba, mahali pa kusikia neno la Mungu. Kama ukipata nafasi, kujeni kanisani, tusikilizeni kwa neno la Mungu, neno la baraka. Haleluya. Kwa sababu kitabu cha, okay, kwanza tu fungue kitabu cha Waebrania. Waebrania mlango 12 mstari wa kwanza na hadi 2. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile itujingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuendelee tumtazame Mungu, tumtazame Yesu Kristo. Haleluya. Kweli wakati huu hatuwezi kutafuta matumaini yetu.